Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Zambia ambaye kwa sasa ameweza kusimamishwa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa sababu utovu wa nidhamu. Hapa tukienda kumwongelea Mwamba Lusaka Clatous Chama. Sasa habari kufikie ni kwamba tumeishuhudia klabu ya soka ya Simba ikitangaza rasmi kwamba kwa sasa wameweza kusimama kucheza mechi za ushindani kutokana na swala la kwamba kwa sasa ligi nyingi zinasimama hapa barani Afrika kupisha michuano mikubwa ya AFCON ambayo inatarajiwa kuanza mwakani hapo mwaka 2024 huko nchini Ivory Coast. Sasa taarifa ambazo Simba ameweza kuzitoa ni kwamba Chama amesimamishwa kwa sababu ya kuweza kufanya mambo ya utovu wa nidhamu kwa kuweza kumfanyia fujo kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba wakati akitoa mazoezi. Hapa tukienda kumwongelea kocha Faridi. Kwa hiyo kwa upande mwingine kocha huyu aliweza kwenda kushtaki kwa kocha mkuu anayefahamika kwa jina la abdelhackbenchika, na Benchika akaweza kuomba uongozi wa Simba umsimamishe Chama kwa sababu ameweza kukaidi yale mazoezi ambayo yalikuwa yakitolewa na kocha msaidizi wake. Kwa hiyo Simba wameweza kumsimamisha mchezaji huyu na shauri lake limeweza kusikilizwa weekend na kamati ya nidhamu ya klabu ya soka ya Simba ambayo inaongozwa na kamanda mstaafu Kova. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine Simba watakwenda kutoa taarifa ni nini ambacho mchezaji huyu Chama kitakwenda kumkuta. Sasa habari kufikie ni kwamba kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ameweza kuzuia wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wasiweze kupewa mapumziko na waendelee kulisakata kabumbu kwa sababu anaamini bado ana nafasi kubwa ya kukijenga kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kocha huyu ameamuru Simba wachezaji wasipewe mapumziko. Sasa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Clatous Chama ameweza kuondoka katika kambi ya Simba na kurejea nchini kwao Zambia, ambapo taarifa zinadai kwamba Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Zambia, ambapo kikosi cha Zambia kitaingia kambini kwa ajili ya kuanza kujinoa na michuano mikubwa ya AFCON. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine Chama ni nyota wa Simba kimataifa ambaye mara kwa mara amekuwa akiitwa katika timu ya taifa ya Zambia. Kwa hiyo mchezaji huyu ameweza kuondoka nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda kukaa kambini na wachezaji wenzake wa timu ya taifa ya Zambia, huku akiendelea kusubiria hatima yake ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na taarifa zinasema kwamba kutoka kwa kocha ni kwamba amewaruhusu wale wachezaji wote ambao wameitwa katika majukumu ya timu zao za taifa, basi ndio wanaoweza kuondoka katika kambi yake, lakini wachezaji wengine waliobakia hajaweza kuwaruhusu, na bado Simba kwa sasa wameweza kujifungia kambini wakiendelea kujichua kwa ajili ya kuelekea katika mchezo yao ya Mapinduzi Cup sambamba na mchezo ambao itakwenda kuanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ndio hivyo, Chama ameondoka nchini Tanzania, huku Henock Inonga Baka Varane naye pia akitarajiwa kuondoka kwenda kujiunga na timu ya taifa ya DR Congo sambamba na wale nyota wengine ambao watakwenda kujiunga na timu ya taifa ya Tanzania kikosi kitakapotangazwa, ambapo ikumbukwe Tanzania wanakwenda kucheza AFCON na kambi wataenda kukaa kuanzia tarehe 30 kule nchini Misri kwa ajili ya kuelekea katika michezo ile ya AFCON. Kwa hiyo tunashuhudia wachezaji ambao watabahatika kuitwa Simba, nao pia kocha ameweza kuwaruhusu kuondoka, lakini ndio hivyo, hatima ya Chama bado mchezaji huyu ataendelea kusalia Simba mpaka pale atakapomaliza mkataba wake, na mkataba wa Chama na Simba kwa sasa umesalia miezi 6. Kwa hiyo ndio hivyo, anaondoka nchini akiwa mchezaji wa Simba na atarejea nchini Tanzania akiwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu masuala ya nidhamu ni mambo ya kibinadamu ambayo Chama aliweza kuyafanya, na za ndani kabisa ni kwamba tayari ameuomba uongozi wa Simba msamaha sambamba na mashabiki ili aweze kurejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. E bwana, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kucomment jinsi ambavyo Chama ameweza kuomba msamaha. Je, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimsamehe ama vipi? Tuambie eneo la comment. Asante, bye bye.